Mimi ninaitwa Amani Golugwa, ni katibu wa Chadema kanda ya Kaskazini, kanda inayojumuisha mikoa minne, mkoa wa Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Katika mikoa hii tuna majimbo 35, likiwemo jimbo hili ambalo leo nipo hapa nikizungumza nanyi. Tumewaita leo ili tufikishie ujumbe kwa Watanzania wenzetu kwa habari ya maandamano ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 26 mwezi wa 4, kwa maana ya kesho kutwa, siku moja kutoka leo. Kama ambavyo chama chetu kilitangaza adhma na nia ya kufanya maandamano haya ambayo yamebeba ujumbe mahususi. Si maandamano ya sherehe ya pikniki, ni maandamano serious ambayo yamebeba ujumbe wa Watanzania. Maandamano haya tulianza na safari tuko kwenye awamu nyingine ya mikoa yetu mbalimbali nchi nzima, na viongozi wetu wakuu wamegawana katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya maandamano. Dhima na sababu ya maandamano haya kama ambavyo tumeeleza, tunaitaka serikali iwajibike kutatua hali ngumu ya maisha na uchumi wanaopitia. Bila mashaka yoyote Watanzania wanapitia kipindi kigumu sana cha hali ngumu sana ya maisha, mfumuko mkubwa wa bei na uadimu wa bidhaa, baadhi ya bidhaa. Kwa tunaitaka serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi iwajibike. Kama wameshindwa na sera zao zimekwama, basi watupishe sisi tuliobarikiwa na wenye akili sana, ambao tunadhani, tunaamini kabisa tunaweza tukaleta mabadiliko makubwa sana na tukauokoa na kuukomboa na kuukwamua hali ngumu na uchumi wa Tanzania. Nirudie tena, kama wameshindwa, na ni dhahiri wameshindwa, na sera zao zimekwama, na kweli inaonekana sera zao zimekwama, watupishe, watuachie sisi, na tutawalazimisha kwa maandamano haya na kwa sanduku la kura, tutawalazimisha watupishe, watoke madarakani, watuache sisi tuliobarikiwa sana na wenye akili, ambao tunaamini tunaweza tukaleta sera mbadala za kukwamua hali ngumu ya maisha. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunaitaka serikali, na hii ni dhima ya msingi sana katika maandamano haya ambayo sasa hivi yanaendelea nchi nzima, tunaitaka serikali ihuishe mchakato wa katiba mpya na sio kufanya urembo urembo, yani cosmetics wa sheria ambazo hata hivi sasa zinapingana kabisa na katiba iliyopo. Tunahitaji mabadiliko makubwa ya katiba yetu ili tuweze kupata tume huru ya uchaguzi ambayo itasimamia chaguzi zetu na tujikute tunapata uchaguzi huru na wa haki. Alafu tuwapate wa viongozi ambao ni chaguo la wananchi. Hatupo tayari wa Tanzania kurejea kwenye unajisi wa chaguzi zilizotokea mwaka 2019, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Ule ulikuwa ni unajisi kabisa wa taifa letu, unajisi ulio najisi demokrasia na mazoea ya chaguzi za huru na haki. Kwa hivyo hatuko tayari kabisa kurejea kwenye unajisi wa namna ile. Hatuko tayari kushuhudia uchaguzi ulioharibika wa mwaka 2020, uchaguzi uliokuwa ni uchafuzi. Kwa hivyo tunaitaka serikali wasitufanyie urembo wa kuremba maneno, lakini ndani yake kuna hila ya uongo na upotofu kabisa. Kwa hivyo haya na mengine mengi sana ambayo wananchi wanayo mioyoni mwao. Katika maandamano mengine yaliyopita kule nyuma, wananchi walikuja na mambo mengi sana. Wengi waliodhulumiwa na ardhi zao, mambo ya mipaka, kukwapuliwa na kupokonywa ardhi na serikali, wafanyabiashara mbalimbali, wadogo kwa wakubwa, wengi, kila mmoja kwenye eneo lake wana sababu nyingi sana za kujitokeza na kuja kuandamana. Na hata katika mkoa wa Manyara wamejitokeza wengi sana, kada mbalimbali, wafanyabiashara wadogo na wakubwa, taasisi binafsi, wakulima, wananchi wa kawaida wamejitokeza na kuwa tayari kushiriki maandamano haya ya amani yenye ujumbe wa kuitaka serikali izingatie, ione haja ya kujibu matatizo ya wananchi. Na serikali lazima iwajibike, lazima isikilize na lazima isichukue hatua.
Kwa hiyo ichukue hatua. Kwa hivyo nichukue fursa hii kutangaza rasmi kwamba maandamano katika mkoa wa Manyara yatafanyika katika wilaya yetu na jimbo letu la hapa Babati mjini, na maandamano haya yataongozwa na makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ndiye atakayeongoza maandamano haya, na ataungana pamoja na viongozi mbalimbali wa chama chetu na wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali ambao wamekuwa tayari kuungana na sisi kwenye maandamano haya. Kwa hiyo nichukue fursa hii kujulisha pia wananchi na Watanzania hasa wa mkoa wa Manyara kwamba jeshi la polisi lilijibu barua yetu hii hapa na kuridhia na kukubali kuyasimamia na kutulinda katika maandamano haya. Kwa hiyo maandamano haya yana kibali cha polisi, na katika barua yetu tulipeleka taarifa ya kwamba maandamano yetu yatakuwa na njia mbili. Tutakuwa na njia ya kwanza ambayo itaanzia Malangi. Malangi ni njia hii ya Arusha Road kuja Babati mjini, njia Arusha kuja Babati mjini. Kwa maandamano yetu yataanzia njia ya Malangi na yataelekea kuja huku mjini, yatafika mpaka petrol station ya Kastuli, na yatakapofika pale yatakutana na maandamano ya njia nyingine ambayo itakuwa imetokea hii barabara ya Sigino, pale kona ya Sigino kuelekea Miomboni. Hii barabara ya Singida Road, barabara ya Singida kutoka Singida. Kwa hiyo kutoka pale kona ya Sigino tutakuja mpaka Miomboni. Kwa hiyo wanachama wetu na waandamanaji kutoka maeneo ya Kateshi na maeneo yote ya huko tutakutana pale Mbulu, na tutaelekea na hiyo barabara mpaka kufika kona ya Kiru. Tutakapofika kona ya Kiru tutakata kuelekea Nyerere Road, na tutaenda na barabara Nyerere Road na tutakata kona ya kanisa, tunaita kona ya kanisa la RC Mji Mpya, na tutaelekea kwa barabara kwa Kastuli, na pale sasa tutakutana njia zote mbili, waandamanaji katika njia zote mbili, kwa maana ya wale waliotokea hii barabara ya Malangi kuja na hawa waliotokea huku Miomboni Sigino, tutakutana pale kwa Kastuli. Na sasa tutaanza maandamano ya waandamanaji kwa pamoja hii barabara kuu mpaka roundabout, na tutazunguka roundabout kuelekea Singida Road, alafu tutakata kuelekea TANESCO, then tutaelekea shule ya msingi Babati, tutapita TFA Mandela Sokoine Road, then moja kwa moja tutaelekea kwenye uwanja wa msikiti wa Majengo, mahali ambapo tutahitimisha na kufanya mkutano wetu wa hadhara. Kwa hiyo njia zote zimeelezwa na zimeelekezwa katika barua hii, na jeshi la polisi wametujibu na wamekuwa tayari kuyalinda maandamano yetu. Kwa hivyo ni waalike Watanzania wote wote, Watanzania wote wote, wale ambao wewe Mtanzania ambaye sukari unanunua shilingi 1500, wewe haya maandamano hayatakuhusu. Lakini wewe Mtanzania ambaye unaona kabisa sukari imepanda bei haishikiki, wewe Mtanzania utakuja. Wewe Mtanzania ambaye tozo na miamala huko inatusumbua na kutumiza, wewe ambaye haikuumizi, wewe basi wewe tulia nyumbani. Lakini wewe ambaye miamala na tozo na gharama na maudhia mengi sana yanayofanywa na serikali isiyojali watu, wewe njoo tupaze sauti zetu, na serikali lazima isikie, maana sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo njooni tuandamane. Haya ni maandamano ya amani. Kina baba, kina mama, vijana, wazee, makundi yoyote mbalimbali, makundi maalum, makundi ya watu wenye ulemavu, wote tuje tuzungumze, tupaze sauti zetu, na ni lazima serikali isikie, iwajibike kwenye kile ambacho wananchi wanakisema. Maandamano haya ni amani. Kote yalipofanyika hatujagombana na mtu, tumeendelea kupaza sauti zetu. Kwa hiyo tuje tupaze sauti zetu, na tunaamini safari hii nchi nzima, kwa jinsi tunavyoandamana nchi nzima, serikali lazima ijibu. Isipojibu itaendelea kupata ugumu sana wa kuhusiana na watu wake. Kwa hivyo kama nilivyosema, maandamano haya yatakwenda na yatahitimishwa katika uwanja wa msikiti wa Majengo Mapya. Kwa hivyo njia hii ya Singida Road Kwa maana waandamanaji watakaoanzia kona ya Sigino, njia hii itaongozwa na makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Lissu, na tunatarajia maelfu ya waandamanaji kukutana pale na kisha kuandamana kwa njia ambazo nimezielekeza. Na tunawashukuru sana wadau wenzetu Sauti ya Watanzania wamekuwa tayari kushirikiana na sisi, na watakuwa na mwakilishi wao Wakili Mwabukusi ambaye amethibitisha kuwepo katika maandamano haya. Kwa hiyo Wakili Mwabukusi ataungana na viongozi wenzetu katika hii njia ya Malangi, hii njia ya Arusha Road Malangi. Kwa Wakili Mwabukusi atakuwepo hapo pamoja na viongozi wengine waandamizi.